Kwa Kigamboni.
Yaani unamchosha tajiri yule hajajenga kwa Kigamboni kwanza sio location ya kusema B. Kigamboni wanajengaga watu ambao
Bilioni ngapi pale? Hebu taja kiasi pale.
Ngoja nikwambie kwa uzoefu, unajua mimi ni mjenzi najenga. Kwa hiyo thamani ya nyumba yako, thamani ya nyumba yako inategemea vitu vitatu au viwili.
Unasikia kama?
Sawa sawa.
Unasikia kazi?
Cha kwanza, nyumba yako iko location gani? Yaani nyumba iko eneo gani?
Sehemu unayojengea.
Kigamboni.
Ehe, umejengea wapi?
Sasa Kigamboni kuna kiwanja tena hata unanunua, mwandishi wa habari sio una laki.
Kwa hiyo kwa thamani ya Kigamboni, umeshanielewa, hauwezi kufananisha na thamani labda ya Mbweni, umeelewa, Ununio, Mbezi Beach,
Mwambie unaojenga wewe Mbweni, Tegeta kila siku Ununio, Wazo, Mbezi Beach.
Kigamboni maana ni cheap.
Masaki, huwezi kufananisha. Ni ardhi ya thamani ya chini.
Ni watoto wa chuo wanaenda kujenga Kigamboni, wanaanza maisha.
Alafu pia sasa hata ile location mwenyewe aloijengea ni ukiangalia majirani wanaomzunguka ni kama squatter area.
Oh.
Si squatter.
Yaani pia unajua katika ujenzi lazima unaangalia na majirani wa aina gani. Umenielewa?
Na ndio maana majirani hawajajitokeza, ni sehemu ambayo watu bado.
Nje tu. Kwa hiyo umeona lakini nje ya hivyo na thamani aliyoitaja ya nyumba husika ni kubwa. Nadhani hiyo amefanya tu labda watu washtuke, lakini si halisi ile nyumba.
Na kipara chake kile kibaraza cha kamari. Sasa atamshtua nani moyo?
Kwa kutazama pale sasa ni kama kiasi gani imetumika pale?
Kwa mimi utaalamu wangu wa ujenzi unajua nishasema ni milioni 150.
Sikiliza watu wa ujenzi hao. Unasikia kazi?
Kwa 150
Milioni
150 ambayo mimi ninayo kwenye simu.
ambayo ni ya ujenzi.
150.
Ninayo kwenye simu. Kama unabisha tu tukatoe silivu ya benki uangalie hizi simu mbili.
Kwa hapo ukijumlisha na kiwanja, yani thamani yake halisi ya ile nyumba ni milioni 200, haizidi hapo.
150.
Lakini sasa tungeibeba ile nyumba, umeelewa? Tukaileta labda Mbweni, nyumba ingekuwa na thamani ya milioni 400, 300.
Unasikia kazi?
Umeelewa sasa?
Bado pia 100
Eleweni.
Bado si mshamba,
haijafika.
Yani thamani ya nyumba itokana na eneo.
mshamba.
Kwa hiyo nyumba ungeibeba ungepeleka Mbweni ingefika milioni 300, 400, kwa sababu Mbweni eneo kama hili ukitaka nyumba nzuri siku ya mita 1500 elfu ngapi unaipata kwa milioni 150, milioni 100.
Wenye kazi zao. Huyu kila siku asubuhi lazima apitie site, nyumba tatu, nyumba nne.
Umeelewa?
Analipa karibuni mafundi takriban 3000.
Okay.
Unakuja kutuambia habari za kujenga. Yule kajenga soba. Serikali za mitaa ulimuona kuja kuzindua nyumba, kumheshimisha diwani au mjumbe wa mtaa. Alimheshimisha mtu yeyote?
Watu pia
Zidi ya kuheshimisha waandishi wa habari wake wa Clouds hapo.
wanazungumzia pia space.
Space ya nini?
No, ni dogo.
Nakwambiaje yule bado. Yaani kwa mtu ambaye wa mjini kila siku unaombaomba mitandaoni, maana yule anaomba kutwa, hajui hata saa ngapi saizi. Yeye anakupiga kirungu tu. Angeangalia kwanza na maneno anaongea. Tuulize vitu vingine bwana, hapa tunauzaje magari?
Of course haya yalikuwa ni mabishano fulani hivi ama majadiliano baina ya Dotto Magari pamoja na bosi wake Issa Tambu pamoja na kijana wetu VGalaxy 96 by the way, walipokuwa wakijadili kuhusiana na nyumba ama bei ya nyumba ya Mwijaku DC wa Instagram. Watu bado hawaamini kwamba ile jumba bwana eti ni la bilioni 1.3. Wow, ni uongo. So haya yalikuwa ni majadiliano by the way, na Dotto Magari yeye hakubaliana na hichi kitu kabisa, yani kwamba hiyo nyumba haiwezi kufika hiyo bei kabisa. Ukiangalia pia ipo maeneo ya Kigamboni. Yeye anadai kwamba hakuna nyumba Kigamboni yenye thamani ya bilioni 1 I mean. So haya ni mawazo yake Dotto Magari, na bosi wake hapo Issa alikuwa akimsupport kwamba yeye ni mjenzi na amekuwa akijenga nyumba nyingi za kifahari japokuwa haziweki mitandaoni, lakini hakuna uwezekano wa nyumba ya Mwijaku kufika bilioni 1. So hicho ni kitu ambacho walikuwa wakijadiliana, na by the way kupitia Instagram Mwijaku ameiona hii interview ambayo imefanyika, ameandika hiki baada ya kuiposti na akaweka pia kipindi ambapo ujenzi wa nyumba yake ulikuwa ukiendelea. Hii ni video ambayo hakuweka mitandaoni, lakini amekuja kuiexpose baada labda alijua haya maneno lazima yatatokea, watu bado watakuwa wanapinga pinga sana hii kitu. So ameandika, Dotto, toka kwanza chooni pale unapokaa, I mean unapolala, ndio uanze kuchambua bilioni 1.3. Naona bosi wangu Issa Tambu Magari anataka kuwa chawa wangu, akacheka. Mtaungana na mitaji yenu hiyo ya after tutatu mpaka mkome. Topic hii ya gorofa hapa akaandika, nadhani alikuwa anamaanisha itawachanganya na mtakonda tu. This is DC, akiwa amemaliza kwa kusema hivyo. So hii ni kitu ambayo watu wengi bado hawaamini kwamba DC bwana, hii nyumba kweli ni bilioni 1.3. Sawa, ni kali na ni ya kifahari kama inavyoonekana by the way, muundo wa kisasa nini, lakini kweli inaweza kafikia hii bei eh? Niambie kwenye comment section wewe unakubaliana na hili swala ama inakuwaje? Nyumba inapatikana Kigamboni eh? Yes, na kwa mujibu wa Dotto anasema Kigamboni hakuna nyumba ya bilioni inayofika bilioni kulingana na maeneo ambayo Mwijaku amekaa na majirani zake, watu wanaonekana na maisha ya kawaida, so hawezi akawa ni ya gharama kiasi hicho. So niambie wewe kwenye comment section. Mimi ni CK Papi, moto kabisa. Like, comment, subscribe, share video hii, usisahau kunifollow.
Nimeona my friends wenzako pia naweza kusema nitumie kauli hiyo, watu ambao wamefanya kazi kama yako pia. Nimeona juzi ya Mwijaku pia ali Alizindua nyumba yake na nini. Tambo zikawa ni nyingi kweli. Doto, lakini kwenye haya mambo ya tambo tambo hatukuoni pia. Ile uliichukuliaje pia?
Dogo wangu bwana, mimi mtu wa mjini bwana, mimi ya mjini yote nayajua. Sawa, ndio nikaitwa mtu wa mjini. Wewe ni dunia inanisikiliza. Eh? Dunia inanisikiliza. Kwa hiyo huwezi kumwambia mtu tu eti nimejenga nyumba milioni 100 ngapi, subi ngapi.
Bilioni 1.3
Location kwanza ya nyumba imejengwa wapi?
Kigamboni.
Sasa wewe una akili, Kigamboni kuna nyumba ya B. Kigamboni kuna nyumba ya B sasa.
Kuna
Jamani, hebu nisaidieni, Kigamboni wanajengaga nini kule? Wale watu wanawacha unga nini? Soba. Mimi najua imejengwa soba, ndo watu walienda kuzindua waandishi wa habari. Sawa.
Kigamboni.
Imejengwa soba. Alafu sasa ukijenga nyumba, kabla hujajenga nyumba unaenda kutafuta kiwanja. Kuna serikali za mitaa, mjumbe, diwani. Kwa hiyo lazima kwanza watu wakuone, wakujue. Sawa. Wewe unatuambia tu unazindua soba, hata mjumbe huja kumheshimisha au hujamuona, au diwani au serikali za mitaa, mwenyekiti. Kusema wakaribishe Clouds wanakuja kwenye mtaa wako, tawi lako. Huyu mtu fulani anazindua nyumba, ulionyeshwa hata mwenyekiti?
Tukuwaona kusema kweli.
Sasa si ulionyeshwa tu sijui nani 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 nani, yani wala watu ambaye akili zake na yeye wote zinaendana.
Jirani sio Harmonize alikuwepo pale.
Ndio akili zake na yeye zinaendana. Wewe unafungua, wewe usifanye mchezo, chimba tu kisima hapo, anzisha tu madrasa ati hapo. Au anzisha tu jamani, leo nasimama nasoma tu na umbili Injili. Mwenyekiti lazima umuone, akuruhusu.
Lazima awepo pale.
Awepo. Wewe usisimame babani kupiga kelele kuhubiri Injili. Hapa wahubiri Injili. Mwenyekiti anakutoa mwenye mtaa wake. Sawa. Kwa hiyo pale lazima angewepo mwenyekiti, atambulishwe, apewe heshima yake ya kile kitongoji. Kama kuna mgeni mpya kaingia, bwana nani, bwana nani, bwana nani, na kipara chake kama kibaraza cha kamari.
Watu wanasema alinunua fakabomoa pale.
Sijui, siniulize habari hizo bwana.
Okay. Watu lakini wanauliza sasa, Doto tegemee lini sasa yeye atuodoshe vitu kama
Mimi veterani, nishakwambia mimi wa mjini, sina mambo hayo, nitaonekana nilichelewa. Huyu hapa Isa mweusi kalami, huyu hapo mwangalieni. Anajenga kila siku na atangazi. Kila siku akiamka asubuhi lazima apitie site.
Isa aje huko pia tunani.
Tajiri, hebu njoo akuone. Maana wao wanauliza vitu vya kipumbavu.
Hebu Isa aweke saa hichi kitu.
Unamwona huyu?
Doto sogea huko.
Huyu kila siku anajenga nyumba za kifahari.
Doto sogea huko, sogea huko.
Huyu hapa, huyu mnamuona, tajiri yako afanani na hela, mweusi ndo zake tena. Hawa ndo wa kweli kwenye nchi ya mama Kizimkazi. Na hapa ipo. Sawa. Hawa ndo wa kweli. Huyu kila siku anajenga anauza na hajawahi kuambia kajenga nyumba ya B. Na kila siku ndo anajenga kuliko kuna bahari Tegeta, Ununio, Bahari Beach. Sawa. Goba wapi kote huko. Mbezi Beach kote ndo kila siku anajenga kwenye bahari na hajawahi kuambia B. Sasa yule kajenga nani tu nini mnasemaga ile? Ile nini kule wanakuanza kuvuta madawa unga na kuacha soba.
Go.
Yule kajenga soba.
Isa inakuwaje?
Safi sana, mambo vipi?
Safi. Bana, jengo la Mwijaku pia umeliona pia.
Ndio nimeona.
Okay, Doto
Usirudi nyuma, wewe mwambie endelea. Ujenzi unagharimu vipi? Jengo la kajenga nini wewe? Wewe utaondoka hapa.
lile
Sawa, utaondoka hapa.
jengo umelionaje?
Usio kaniambia mtu kajenga.
Unajua mimi nishatoa maoni yangu eh. Kama umeangalia nadhani yako trend unayaona. Lakini ni vile vile nimesema kwa Kigamboni.
Yaani unamchosha tajiri. Yule hajajenga kwa Kigamboni kwanza sio location ya kusema B. Kigamboni wanajengaga watu ambao
Bilioni ngapi pale? Hebu taja kiasi pale.
Ngoja sasa ngoja nikwambie kwa uzoefu, unajua mimi ni mjenzi najenga. Kwa hiyo thamani ya nyumba yako, inategemea vitu vitatu au viwili.
Unasikia kama?
Sawa sawa.
Unasikia kazi?
Cha kwanza, nyumba yako iko location gani? Yaani nyumba iko eneo gani?
Sehemu unayojengea.
Kigamboni.
Ehe, umejengea wapi?
Sasa Kigamboni kuna kiwanja tena hata unanunua, mwandishi wa habari sio una hata laki.
Kwa hiyo kwa thamani ya Kigamboni, umeshanielewa, hauwezi kufananisha na thamani labda ya Mbweni, Ununio, Mbezi Beach,
Mwambie unaojenga wewe Mbweni, Tegeta kila siku Ununio, Wazo, Mbezi Beach.
Kigamboni maana ni cheap.
Masaki, huwezi kufananisha. Ni ardhi ya thamani ya chini.
Ni watoto wa chuo wanaenda kujenga Kigamboni, wanaanza maisha.
Alafu pia sasa hata ile location mwenyewe aloijengea ni ukiangalia majirani wanaomzunguka ni kama squatter area.